Hapo umezungumzia sana Clouds na umezungumzia pia baadhi
Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize nyimbo zake hazipigwi kule.
sio hazipigwi, kile ambacho alikifanya Diamondplatnumz kabla na wakati yuko na Harmonize kilionekana kwamba yani Harmonize alishindwa kwenda kuperform kwenye moja kati ya show ya Clouds, au sio? Na hiyo ndio ikawa sababu, kwa sababu Diamondplatnumz aliwaambia wachangie baadhi ya mavazi na vitu kama vile ambavyo unaongea wewe kuhusiana na show. Unakuta mtu anapewa milioni 1, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika kwake yeye ili kuweza kuitimiza ile show. Labda kwa Diamondplatnumz kuweza kukataa na kukataa kile ambacho wewe unakikataa kila siku, kuna chochote kile ambacho amekitengeneza na kukiweka kwa wasanii, na tunamwona saizi hata Harmonize kidogo kuna heshima ile ambayo inaonekana pia yeye yuko nayo, na Clouds kuna heshima wanampa. Ni Diamondplatnumz kaitengeneza hii kitu kwa asilimia kadhaa ambazo sisi tunaziona huku nje.
Kwanza nianze kwamba Diamond ni mpambanaji. Ni mtu kaleta mapinduzi, mmoja wa watu pia ambao wameleta mapinduzi yeye. Sababu yeye mwenyewe wakati anatoka watu wanamuona mpaka Mlimani City, uzinduzi mkubwa. Mwisho wa siku kumbe wale jamaa wanachukua kila kitu, wanampa labda hela ya mavazi. Kazungushwa mafiesta yote miaka na miaka. Wakaja kugombana kwenye fiesta ya Rwanda. Sasa nielewa. Kurudi hapa Tanzania hawataki wasuluhishwe. Wakaapa kwamba tuna mzima. Ikatoka nyimbo ya Africa Beauty na Omarion. Ile hapo mimi sijuani na Diamond, uelewe. Uelewe mimi sijuani kabisa na Wasafi, na hapo nilikuwa Dudubaya, aliyepotea, aliyefulia. Sawa? Sikuwa na ukaribu na msanii yoyote. Miaka 13 toka 2005 wote walinikimbia, waliambiwa wasikae na Dudubaya, mkikaa na Dudubaya anawashawishi harakati, mnataka malipo, hatutapiga na nyinyi nyimbo zenu. Wote wale wa kipindi kile tunaiti wote walinikimbia. Na mimi nikasema poa, lakini hesabu sasa miaka 13 mpaka leo wamenizidi nini hao wasanii walionikimbia? Hakuna kitu walichonizidi. Wamezimwa, wako hapa hapa, hawana ndoto za kwenda international. So tukirudi kwa Diamond, alikuja akakoma na wasanii wote hawa ni wanafiki. Mimi nilikuwa nawasikia Kinondoni, naenda Unyamani kule kwa kina TID, naenda wapi wapi, wanasemaje? Hey, tayari kashawazingua Clouds, huyu kusha, huyu kusha. Yaani wanaongea wasanii, sio mashabiki. Kwa sababu ugomvi wa Clouds na Diamond wakati huo wa African Beauty aliyoimba na Omarion ilikuwa haijaenea mitaani kujua kama kuna mbinu za kumzima. Waliokuwa wanajua ni watu walio kwenye industry, yani wasanii na waandishi wa habari. Kwenda kwa mashabiki imekuja kujulikana baadaye sana. Ushanielewa? Lakini wasanii walikuwa wanajua nani alisimama nyuma ya Diamond kwa sababu. Kwa hiyo wasanii wote wapo kwamba mimi unavyoniona hivi na trend kwenye mitandao, kuna mijamaa mpaka inaenda kwa waganga kuroga ili ni trend. Ushanielewa? Kuna wasanii ndio maana unashangaa akiniona kwenye Wasafi Festival, yani anaumia. Anatamani angekuwa ni yeye. Kwa hiyo sisi ni nafiki hizi, wasanii ni wanafiki. Leo hii Diamond eti msanii anamtafuta Diamond kirahisi tu apate support, anaenda Diamond analinga kama akina Muumini Mwinjuma uliona. Sasa wewe Muumini Mwinjuma wakati udogo anakufuata wewe kipindi unaiti na Tamtam Bendi, ulimsaidia? Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo wasanii ni wanafiki. So kafanya yale mapinduzi. Ugomvi wa Diamond na Wasafi, East Africa TV na Radio, lilikuwepo tamasha la Coca-Cola Leaders la wanachuo kama unakumbuka. Wakaomba wasanii wa Wasafi wakaimbe pale bure bure. Wakaambia tunataka hela. Toka hapo East Africa TV na Radio hawapige nyimbo za Wasafi. Lakini ITV, Capital Radio 1 washasema sisi tunapiga nyimbo za Wasafi na ndio maana zinachezwa. So kwa nini wewe East Africa TV na Radio usipige nyimbo za Wasafi kisa wametaka maslahi kwenye show? Na ndio hayo hayo kwamba hizi radio ni mfilisi tu. Kwamba simu yao kwanza ukiona msanii ya show, yani unaona kimeo hiki. Ni bora tusingizie naumwa. Hiyo tarehe na show. Lakini ukipokea tu support, ni kusupport nini wewe? Kama promo yenyewe ama meneja wanaonga pesa kibao wa wenye lebo hawa, wanapeleka kila media. Hawa watangazaji ma DJ wanajaa kwenye majumba yao wenye lebo, wanagewa milioni moja moja, milioni moja moja. Radio hizi ziko ngapi? Unakuta meneja mwenye lebo katumia milioni 20 kupush ule muziki. Mwisho wa siku tena eti kuna show, tunaomba support. Support gani? Na ndio hayo matatizo ambayo yamekuja, na ndio maana Diamond ni evolution, kwa sababu kaweza kuisimamisha Wasafi kwamba mpige msipige, sisi tuna hit. Kama mimi miaka 10 na ngapi wanabana, upige usipige, mimi nasikika konki. Unaelewa vizuri? We live your life. Vanessa Mdee alipo anafanya mziki ambao sio wa industry, maana yake hataki mziki wa kupeleka kwenye media, atatoa kwenye YouTube, mtu ana download Anaishi. Kwa hiyo wasanii wote tunahitaji kujitambua kama Vanessa alivyojitambua kwamba naweza kusikika. Kama promo yao tu ya kunipamba kunipamba kunipamba, mwisho wa siku sina maisha. Naweza kujipamba mwenyewe kwenye YouTube, naweza kujipamba mwenyewe kwenye Instagram. Sio, umeshanielewa? Hatuko kwenye analog, tuko kwenye dijitali. Yes man.
Sawa, labda kwa hiki ambacho amekifanya Vanessa Mdee inatoa fundisho gani kwa wasanii wa kike? Kwa sababu kuna wasanii wengi tunaona wanafanya muziki, wanatamani labda kufika kama ulivyozungumza level za Vanessa, na inaonekana kawa disappoint watu wengi sana. Inawapa view gani sasa watu ambao wanatamani? Kuna wakina Winnie, kuna wasanii wachanga wanakuja wanatamani sana kufika level ambazo alifika Vanessa, kuonekana kwenye majukwaa makubwa.
Umetumia neno kuwa disappoint. Mimi nalikataa. Kumdisappoint mtu ni kumkatisha tamaa, bali kawatoa yale matongotongo. Kwa sababu alikuwa na matongotongo kama hivyo nilivyosema. Wanamuona Vanessa kwenye jukwaa la live, anacheza, anashangilia uwanja mzima, kila mtu anawishi apande ile stage. Na ndio maana kuna underground huku wanawishi wanavyotuona tuko airport, tuko kwenye tamasha, tunajirekodi, tuko kwenye hoteli kubwa, tunakula kuku mabata. So wanajua tuna miela. So wengine wanakatisha ndoto zao za shule. Kama Vanessa aligombana mamake mzazi, alikuwa endi hata kwao, akasema kwa sababu mamake ni mchungaji, mamake hakufurahishwa na huko anakoelekea. Lakini yeye ndio kaja kurealize kumbe huku nilikoenda ni bora hata angekuwa anaimba gospel kumsupport mamake mchungaji kuliko muda aliopoteza kwenye shimo la ushetani la kila promoter ataka, la kila unachotaka. Ushanielewa? Kwa hiyo kawatoa matongotongo. Sasa wameiona historia nzima niliyokuwa naiongea kila siku, unyanyasaji kwenye wasanii. Sasa majizi wenyewe wakawa wanasema mlevi yule, kichaa yule, sio ni nani. Sasa Mungu anaenda anafumua kila kitu. Haya mambo aliongea Vanessa yamekuta kina Lady Jaydee, ndio maana wamemsupport, kina Sha wamemsupport, yashakuta kina Stella Thomas, yashamkuta mke wa marehemu Mzee Mengi Jackie wakati anaimba kipindi hicho hajakutana Mzee Mengi, aliacha muziki kwa sababu ya mambo hayo, kutaka hata mkienda kumfanyia interview. Ushanielewa? Akaacha muziki, lakini ana talent kubwa ya kuimba yule dada. Ushanielewa vizuri? Mamisi hawa wote usione wana ndio uwe Miss Tanzania. Uwe Miss Mwanza na mapedeje wote wa pale Mwanza. Uwe Miss Mbeya kabla hujaja Miss Tanzania. Uta ngapi? Alafu bado kuna wadogo zetu shuleni kule wanawishi kuwa Miss Tanzania. Kumbe Miss Tanzania ni changudoa. Paka kabeba bendera ya taifa. So Vanessa kaokoa kizazi kikubwa sana cha wasichana kama alivyozungumza kwenye podcast yake, kasema hivi, kuna siku moja waliitwa THT kwenye kikao cha wasanii wote. Sasa aliyozungumzwa pale chini ya kina Ruge na nani, walitoka pale wao, yeye na mdogo wake Mimi Mars, akatoka pale Lina, kina Mwasiti, sio kina nani, mabinti wote wale wakaenda kula chakula Sinza. Lakini pale wameagiza chakula, kila mtu ana masikitiko, anaumia moyoni. Sasa sijui walicho kwenye hicho kikao kiliongelewa nini, kwa sababu sikuwepo. Labda muumulize Vanessa mwenyewe. Lakini ni kitu kilichozungumziwa pale, kuonekana kama hawa wanatumiwa, hawana uhuru. Kwa hiyo kaokoa wasichana wengi sana, pia kaisaidia serikali, naamini serikali kuu, mpaka Waziri Mwakyembe kama wazee wangu pale baraza la sanaa wamesikitishwa sana. Kwa hiyo mwanga unaonekana. Yeah,
Kwa kumalizia sasa tuzungumze kidogo kuhusiana na kile ambacho kimetokea, kilimake headline sana, na wewe ulikuwa haonekani kabisa kwenye mitandao ya kijamii, so tukashindwa kumtafuta msema kweli atuambie kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa B Dozen kuondoka kwenye kutangaza kwenye redio ya Clouds FM ambayo ni redio ya watu, lakini pia wengi wanaamini B Dozen pale ni kama Messi alivyozaliwa Barcelona, hawatakiwi kabisa kuhama pale, anatakiwa kustaafu akiwa pale na yeye.
ondoka hajafukuzwa. Kwamba Clouds miaka yote walikuwa na tabia, mimi hata nikutane na DJ Disco nisipomnunulia bia basi anasema anavimba yule. Wakiingia disco ana habari hata na sisi. Yaani msanii anakuwa mtumwa, ukiingia disco eti ukiona DJ basi yani kama Mungu wako, ili kesho akipige nyimbo yako umnunulie vinywaji na kila kitu hadi taxi umlipie. Ukitoka pale watangazaji nao vile vile. Kesho ndio utasikia anakusema msanii mkali anayepiga pale, kumbe ni ile crate la bia nilomnunulia. So ni utumwa, ndio kama aliyosema Vanessa, ndio unaishi kama ni robot. Hizi haya madisco yote ukienda disco, eti ukiingia pale disco DJ anakuchunia. Anaanza kupiga nyimbo tu za nje, za wa Nigeria, za wa South Africa, anawasifia. Kisa umekaa labda na demu wako, umekaa na mke wako, Sometimes siku hiyo demu wako mkeo ndio kakutoa out. Ushaelewa? Yeye hapigi ngoma yako kwa makusudi, anapiga nyimbo za Nigeria au za mbele, na wakati anajua mziki wako kabisa ni wa klabu. Ukipigwa tu watu wote wanaacha meza zao wanaanza kupiga miruzi na kushangilia. Hapigi. Baadaye hapo msanii anataka, dada njoo mhudumu. Kampe hai DJ afu muulize anakunywa nini. Akishapelekewa vinywaji ndio utashikia mic. Ye ye ye. Mamba in the house sisi ni nyimbo hivi. Huo ni uroboti. Ishara. Je, sasa wewe mtangazaji na DJ, huyo Davido, Wizkid anakupa nini? Na ndio maana sisi wa Tanzania unasikia wasanii wa Tanzania wanapiga mashow makubwa Nigeria. Mataifa yanayoshindania sana muziki wao ni Nigeria, South Africa na Wakongo. Na ndio maana usikii wasanii wa Bongo Flava wanapiga sana show Kongo. Na hata ukienda utapiga labda kwenye bar, sio kwenye uwanja. Umeelewa vizuri? Sababu wana sisi lazima muziki wetu utambe Afrika nzima. Wakongo na wenyewe, wa South Africa ni kwaito. Sasa Nigeria ilikuwa inaongoza kwa movie. Wakasema no, TV zote kubwa kama MTV ni zinafunguliwa kwetu hapa, kwani tuwe wajinga? Wakajiorganize tupush muziki wetu. Na mpaka leo muziki namba 1 Afrika ni wa Nigeria. Sio, umeelewa vizuri? Wasauzi walisinzia kidogo wakasema no, wa Nigeria wanatuzidi. Wakajiorganize serikali mpaka wasanii wakarudi. Na ndio maana unaona wasanii wa Tanzania wanaenda kupiga piga show South. Labda wanaenda kwenye vipavu vya wabongo vile ndio wanapiga, lakini sio kwenye uwanja wanaopiga wakina Gaspar Nyovest. Ushaelewa? Sasa sisi huku ni Tanzania ni mambumbumbu malimbukeni, na mtu mwingine unakuta yuko klabu kubwa DJ anapelekewa pale na Clouds hela, bwana 200,000 hapa, usipige nyimbo ya Dudubaya, usipige nyimbo ya fulani, usipige. Kweli lilivyojinga linaacha kupiga. Mwisho wa siku wao wanakutumia. Na ndio maana sasa hivi ma DJ hawana hata kazi, wanaenda madisco kama wacheza disco tu. Ushaelewa vizuri? Kwa sababu ya ujinga, kama hawakujiheshimu na kujithamini kwa vipaji vyao, kama alivyokuwa Bon Love Papa Love wa Clouds alikuwa apigi muziki bila hela, alikuwa anapiga ngoma bila hela. DJ JD John Dringa Maklu ana maisha mazuri, alikuwa apigi muziki bila, yani anapiga ngoma hataki rushwa. Paka leo wanaheshimika kizazi na kizazi. So ma DJ wa sasa hivi hapo unagawa 100,000 unaacha kupiga muziki wa mtu. So Diva yeye ile system ya Clouds walikuwa nikigombana na wewe ni DJ wa Clouds au mtangazaji disco huko kwenye masuala tu labda tumechukuliana mademu. Wewe ukifika ofisini ukasema Dudubaya kafanya hivi na hivi jana, wote wanaungana kutokupiga muziki wako. Chanelo bila kujua kosa ni nini. Kwa sababu walikuwa wanajiamini, sisi ndio radio namba 1, sisi ndio msanii asikiki kipindi cha analog. Umeelewa vizuri? So Diva kawa mtumwa wa hilo kwa kutopiga nyimbo za wasanii wengi na wengi na wengi waliokuwa wanagombana na Clouds. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtangazaji ambaye hajihusishi na mambo ya industry ya wasanii kama alivyo akina Masudi Kipanya, kina Babla Hassan, yani wale wa Public Force wale wote wale hawana hatia wale. Wale yani wao ni kwenda tu wanatangaza kipindi, wanatoka zao, wana shughuli zao binafsi. Ukija hao wale tena wakina Gea Habibu, wakina Dau, mtawaonea tu hawa. Hawana dhambi wao, wanaambiwa nyimbo hii isipigwe tena, wanaoambiwa ni ma DJ wale ni watangazaji, sio wapiga muziki. Sio, umeelewa vizuri? Wasanii wengi hawaelewi hicho kitu. Kwa hiyo pale kuna music department ambayo inaongozwa na mabosi pamoja na wale, kwa hiyo inatolewa order tu. Oya zero, oya sijui nani, nyimbo huyu isipigwe. So hawana hatia watu. So Diva katumika sana kuzuiliwa usipige nyimbo hizi. Sasa ile ni mbaya, unakuta kama Diva alikuwa na mahusiano mazuri sana na Alikiba. Wamegombana, alivyogombana akaenda Clouds, bwana Alikiba kazingua tusipige nyimbo. Clouds ndio msanii wao ni Alikiba. Ukija EFM msanii wao Harmonize. Ndio game ilivyogawanyika kule. Harmonize anasikika tu kama hivyo, alishaenda pale East Africa TV na radio, si alikuwa Wasafi hawazipigi nyimbo zao. Yeye alishaenda akamaliza tofauti na wao, wakaomba msamaha, ndio nyimbo za Harmonize zinapigwa East Africa TV na radio. Kwa hiyo kule kote Wasafi walikuwa wapigwi, yeye kashaenda kuomba msamaha na nyimbo zake za nini zinapigwa. So la Diva lile, Diva kona, mimi nawaambia hivi na hivi, akaacha kazi. Nimekuja imefanyika show ya MTV Base kuchangia mambo ya corona. Msanii aliyepiga bonge la show ni ile ya nani? Ya Diamond. Sasa hawa wasanii wamefungwa lakini wanampenda Diamond, watangazaji wamefungwa lakini wanampenda Diamond. Kwa nini usi appreciate mtu kapiga bonge la show? Kwa nini unasikia mtu kapiga show Angola babu kubwa unazuiliwa kumsifia wakati sisi ni Watanzania wamoja? Kwa hiyo wale watu wanachoka mmoja baada ya mwingine, kama unavyoona kwenye mziki, wasanii wanachoka mmoja baada ya mwingine. Sasa wanaanza kuzungumza kuzungumza kuzungumza, ndio ushindi wa Mungu unafanya nini?
Unafika. Kama ulijifanya wewe sio fisadi, inafika hatua wewe ni fisadi. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo Diva kaacha kazi. Kwa hiyo nani B Dozen alikuwa anampenda sana na ndio rafiki yake sana na Diamond. Kwa hiyo anapenda piga nyimbo zake lakini kazuiliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema bwana, kama kunifukuza kazi sawa, lakini bwana Almasi kapiga bonge la show. Na hapo akaacha kazi. Kwa hiyo haya mambo yanaenda yanaenda kama watu weusi sasa hivi wanavyoshinda Marekani, tofauti na kipindi cha kina Martin Luther King, wa kina mamake Tupac, kina mablaki wengine walikuwa wanapigwa, wananyanyaswa, wanafungwa jela, hawasikiki kwenye TV na radio zao, msiwahoji wale. Lakini ikafika hatua wakajiorganize, ndio wakaanzisha Black Entertainment TV, wakaanzisha media zao. Sasa hivi wana hela, they can do anything, ushaelewa? Na Bongo Flava itafikia hapo.
Sawa, Dudu Baya, futa jasho kidogo. Nataka uniambie sababu ambayo Diva imemfanya aache kazi kwenye redio ya Clouds ni yeye kugombana na Alikiba.
Alikiba kugombana na Alikiba, na yeye akaomba nyimbo za Alikiba zisiwe, wale ofisi nzima akamkatalia kwamba hatuwezi kutomcheza Alikiba hapa. Kwa hiyo yeye ndo akaacha kazi. Shanaelewa vizuri, kwa sababu system yao ilikuwa ukimuuzi mmoja. Kwa sababu kwanza hii system ya media hizi, media zote tuseme zetu Clouds, unakuta eti mtangazaji labda wa EFM, si wa East Africa, anakaa kimeo kake Kigamboni, si Kibasi wapi, eti Konki, nina kimeo changu Kibaha mwanangu, naomba nikuweka kwenye tangazo, alafu kitakachopatikana tutalipana. What for? Kitakachopatikana. Nikikataa ile show anakuja kujiorganize na wenzake, nimemwambia kwenye show yangu hataki. Yalivyo majinga yanaungana kunizima mimi kimziki eti. Kumbe hajui yanaungana kumzima Mwenyezi Mungu aliyetoa kipaji. Na ndio maana watangazaji Tanzania madj ni maskini tu. Na ndio maana wanageu umaarufu mkubwa. Maisha hawana. Hawawezi kupanda mwendo kasi daladala, unaonekana kwenye TV kila saa nini? Unaona aibu, unaanza kutumia Uber, unashindwa, mwisho wa siku unaolewa. Ndio maana media ina mishoga kibao. Janera, madanga kibao. Sababu jina kubwa una pesa. Janera vizuri. So they need to change. Watangazaji, ma DJ, waandishi wa habari, wasanii. Sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, tumetoka familia maskini. Inabidi tutambue vipaji vyetu vimetoka kwa Mungu. When we come together, hata mabosi hawezi wewe kukuajiri kama mtangazaji au DJ mwaka mzima eti unatestiwa. Uko kwenye majaribu. Serikali yenyewe, katiba Tanzania yenyewe, mfanyakazi anajaribiwa miezi 6 na huko analipwa posho zake nzuri. Lakini huku unakuta linageuka maarufu mkubwa miaka 3 halina mkataba. Limekalia tu ujinga ujinga, mwisho wa siku unapigwa kushoto, anawekwa mtangazaji mwingine. So the same movement au panga ni lile lile lililo kwa watangazaji kuwa maskini, madije kuwa maskini, ndio panga lile lile linalotumika wasanii kuwa maskini.
Ushauri wako sasa, kitu ambacho amekifanya B Dozen kwa Mia EFM, kwa upande wako wewe, kitu gani ambacho unashauri, kitu gani ambacho umekiona pia?
Siwezi sana siwezi kumshauri jambo lolote. Shane ni maisha yake, kwa sababu yani mimi I don't need him. Simuhitaji mimi kwenye maisha yangu ya muziki.
Kwa nini?
Shane, kwa sababu toka yuko Clouds miaka 13 na yeye ndo alikuwa kiongozi kwenye Fiesta. Kuna siku moja Bempo alitaka kufanya surprise pale CCM Kirumba kwenye show ya Fiesta. Kwa hiyo ilikuwa ni siri, unajua surprise. Bempo kanipigia simu, tukaelewana, kanidakisha, nikaenda Mwanza. Tena mimi nikamwambia Bempo kama ni surprise ya pale jukwani usimwambie mtu, si ni surprise yeye. Akasema yeye usimwambie mtu yoyote. Na pili, nataka hoteli ya kulala iwe tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo mimi akanichukulia hoteli nyingine kimya kimya. Wakati wa show wametoka kule kwa wasanii wote, akanipitia, tukaingia. Bwana wewe, nimekuja kuonekana backstage. Namuona bwana Dozen yaani kama show iliharibika, yaani alinuna akakosa hata mudi. Huyu kafati anafanya nini huku backstage? Lakini taarifa za hiyo nini bwana Luga alikuwa anazo, pamoja na Kidibwai floor manager alikuwa nazo. Kwa hiyo imefika mida, alikuwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mongera. Imefika mida Bempo kapanda kapanda akasema surprise. Bempo kala tende uwanja wote. Nikapita na kijiji nikashuka, mkuu wa mkoa akaniita, tukaenda kupiga picha na mkuu wa mkoa. Nikasema ilimuuma sana yule jamaa, so I don't need him. You love me, I love you too. You don't need me, I don't need you too. You bad, I'm bad too. I am Konki, Konki, Konki master.
Swala la mtaani tunafunga.
Ni sahihi kumlinganisha Harmonize na Diamond Platnumz?
Tofauti kabisa, kwa sababu nilishawahi kuambia kuna kipindi haya ya majizi, unajua yanawatiaga ujinga wasanii, mziki wetu unaenda international ili kuidanganya hata serikali, na serikali inaamini kweli mziki unaenda. Mziki hauwezi kwenda international kwa wasanii wanne taifa zima. Nigeria wameenda international, wako karibu 100 na wote wanafanya vizuri, wakija tuzo wako wengi. South Africa, wa Kongo wako wengi, Marekani wako wengi, Ulaya wako wengi. Jana danganya wasanii hapa si wameenda international ili hao wengine wawe wajinga wakakubali kupiga show zao wakiota ndoto za kwenda international, kumbe wanageuzwa kuwa makapi. So ilikuwepo kipindi cha Vanessa, Diamond, Harmonize.